Bane, hii hapa ni TWM Tajiri wa Moyo Media. Najua popote pale ulipo unaendelea kutufuatilia mwanzo mwenga, na mimi naitwa Ronnie Nyambinyo aka Kantu Dede Mr Crown. Leo bana tumemfuata kaka yetu hapa Jackson kwa sababu siku nyingi sana, si unajua tena, na ni mara ya kwanza kabisa kuonekana kwenye kamera zetu za TWM, yani Tajiri wa Moyo Media. Kaka, inakuwaje?
Salama.
Mambo ni kwema?
Sure.
Naona mambo sio mabaya sana, unaendelea tu kuwa kaka mkubwa.
Kawaida.
Asante sana.
Karibuni.
Asante. Kwanza za siku nyingi kaka mkubwa, na pia hongera kwa kuzidi kututolea vitu vipya vipya.
Asante.
Asante.
Siku ni salama, tunamshukuru Mungu.
Okay. Asante. Kwanza kabisa tuongelee movie yako ambayo ulitoa mpya hii. Movie inaitwa sijui ndo Sakame, sijui ndo movie gani. Ni movie ambayo unabebana bebana sana na mtoto wako sana hivi. Sijui kama shida nini. Aliugulia nini mtoto wako kwenye movie?
Mtoto gani huyo?
Yule kijana yule mandevu sana.
Kwenye movie nani, Bwana Tito?
Yes.
Hiyo movie inaitwa Sakame.
Sakame.
Shida ni kwamba mwanamke niliyekuwa naye kwenye mahusiano nilimkuta na mtoto. Sasa mtoto ni mkubwa, alafu ukiona unajua siku zote wanasema kuwa mme wa mamako ni nani? Ni baba yako, si ndio?
Yes,
Kwa hiyo mme wa mama huyo ni baba, na mke wa baba jua huyo ni mama. Sasa mtoto hataki kukubali kuwa mimi ni baba, ile kuona labda ni mkubwa, kina mwili mkubwa, sasa ni kitoro nini, afu mimi mwili wangu mdogo. Sasa anahisi labda mimi siwezi nikawa baba yake, wakati mama aishanikubali, tupo kwenye mahusiano, tunapendana, tuko vizuri. Lakini sasa shida mtoto ndo yeye hataki kukubali kuwa mimi ni baba yake. Kwa hiyo ndo sababu, hicho tu ndo chanzo, ndo sababu ya sisi tunabebana kila muda. Sasa sisi au mimi na mama yake tunamchukulia yule kama mtoto. Na siku zote mtoto kwa mama hakui, au mtoto kwa baba hakui. Yaani tuseme tu mtoto kwa wazazi hakui. Kwa yule tunamchukulia kama mtoto mdogo. Lakini sasa kwa udogo tunaomchukulia sasa ndio kidogo hatuheshimu pia na hadhi alionayo kwa sasa, kwa sababu ndio ni mtoto, lakini sasa unaangalia na umri wake. Umri wake uko vipi? Ila ukifuata ile movie si tunamuweka kama kidogodogo, kama kitoto sana ambacho kinaweza kikakunya hata
Kama kidogodogo sana. kwenye po.
Umeona eh? Sasa sisi tunaona mtoto hakui kwa baba, kwa hiyo hata huyu anaweza akakunya kwenye po wakati ni mtu mzima.
Yes. Okay, asante. Watu wengi sana uoga wanawaza wale ambao hawakujui kiundani na wale ambao hawajawahi kukutana na wewe siku moja. Wanadhani kwamba jinsi ambavyo unaishi kwenye movie na ndivyo maisha yako ya kawaida ndivyo yalivyo. Tumeona kuna shoti moja ambayo unakwenda kumtoa mtoto wako kabisa chooni pale, mnabebana. We toka chooni, mimi babako niingie. Ile sehemu ilikuwaje kwanza wewe kaka yetu ambaye watu wengine wanachukulia kidesign fulani, sasa wanakuona sehemu kama zile za choo unabebana na mtoto wako vipi? Hali yako ndo hii ya kawaida au ndo ile ile tu ya kwenye movie?
Hapana, mimi nyumbani ni baba. Kama umekuta watoto wanangu wako hapa.
Okay.
Mke wangu yupo, familia yangu ndo kama hivyo, mdogo wangu pale. Kwa hiyo niseme tu nyumbani mi ni baba.
Okay.
Lakini kazini mi ni hovyo.
Ovyo kabisa.
Hovyo hovyo, yani sielewi. Wala hata sijui kama mimi ni baba wala nini. Kwa hiyo kazini niko hovyo, ninakuwa nimeshachanganyikiwa kazini. Akili zinakuwa kidogo hazimo. Lakini nikiwa nyumbani serious sana kwa sababu nina familia kubwa ninayoibeba. Tofauti na kazini. Kwa hiyo kazini nakuwa ni hivyo kabisa, yani ni baba nisiyeeleweka. Ila nyumbani ni baba anayeeleweka pia na heshima zangu. Na swala la kuvutana pale chooni na yule mwamba, ndivyo ilivyopangwa.
Ndio.
Kwa hiyo sini ilikuwa hivyo, huwezi kukataa sini. Sini ilikuwa ni hivyo kuwa inatakiwa mimi nibebane na mwanangu chooni. Kwa hiyo sio kwamba ile ni ndivyo maisha yangu yalivyo, naweza nikabebana na mwanangu chooni, hapana, sio kweli. Unajua bwana, choo ni kitu ambacho kinaheshimika sana.
Ndio.
Kwa hiyo mtu akiwa chooni lazima umpishe amalize haja yake ndo mwingine aingie.
Sio kuenda kumtoa kinguvu.
Lakini sasa sio kumtoa kinguvu, lakini kama nilivyotanguliza mwanzoni kwamba ule mtoto si tulimchukulia ni kidogodogo.
Ni kidogodogo tu yani.
Kwa hiyo kina uwezo hata wa kukunya huko pembe za nyumba huko, umeona eh?
Pembeni.
Akakunya basi hata kwenye kibambazi cha nyumba huko tukazoa.
Yes.
Sasa si tunavyomchukulia kama mtoto, lakini ukiangalia umri ni mtu mzima.
Yeah.
Kwa hiyo watu wenyewe ndo wanadadisi kwa nini iwe hivyo.
Kwa nini?
Kwa hiyo kule ni kwenye sini, lakini nyumbani haiwezekani. Sina uhalisia huo nyumbani.
Haiwezekani kabisa. Yes. Nikazani eti kwamba nyumbani nako hiyo tabia ipo yani.
Hapana, hatuigizi maisha ya.
Okay. Okay. Tuingie kabisa kwenye hali sasa ya kawaida, tuachane na movie sasa. Kwa sasa hivi tunaona kabisa watu wengi wanapoa, na pia tukiangalia kimovie kaka yetu sio kama zamani tena zaidi, na pia wale ambao watu wazima kabisa wa kwenye movie ambao wana heshima zao, wasanii wetu hapa, na wewe tunaweza tukaweka zile sehemu za kwanza kwanza kabisa upo. Kuna watu wanasema kwamba wanaanza kukulinganisha wewe na Gatuso. Hiyo kauli wewe kama kaka unasemaje?
Hiyo ni ngumu. Unajua yule bado anatafuta jina.
Yes.
Sasa mimi natafuta pesa.
Yeah.
Yeye akifikia kutafuta pesa ndo mlinganishe na mimi. Lakini yeye bado anatafuta jina.
Okay.
Kwa hiyo ni ngumu.
Ni ngumu sana.
Mimi jina huko kwenye swala la jina nishapita. Lakini sasa ninachotafuta mimi ni pesa.
Yeah.
Nawalisha wanangu nini? Na kwenye sanaa kuna mambo mawili. Kuna wale wanaokujaga tu kuja kuvuruga sanaa. Yani anakuja kutikisa. Kuja kufanya fujo.
Fujo.
Baadaye akishafanikiwa ile fujo yake imeisha, huyo anapotea.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nina miaka 12 sasa nipo kwenye sanaa. So niambie nilianza kwanza kuitengeneza jina langu, jina likafahamika. Huyo unayemuita nayelinganisha na mimi mwenyewe tu, kwanza wazazi wake ni mashabiki zangu.
Yes.
Wazazi.
Yeah.
Ye bado hivyo, kama sijui alikuwa hajazaliwa au bado alikuwa mdogo sana, yawezekana.
Yeah.
Kwa hiyo hawezi kusema kuwa tunalinganishwa, sema yule mjukuu wangu.
Mjukuu yeah.
Ni mjukuu, yani wala huyu sitaki kumzungumzia maana ni kijukuu, si hata mtoto, kwa sababu angekuwa mtoto angepitia kwenye mikono yangu kwanza, alafu ndo afanye kazi zake.
Okay. Yes. Yeah.
Lakini yeye hajapitia kwenye mikono yangu, alianza yeye kama yeye. Sasa kwa kuonesha kweli ni mjukuu, alirithi vitu vya babu.
Yes.
Maana makeup ni ya kwangu, sauti ya kwangu, uigizaji namna ni wa kwangu.
Yes.
Zidi tu tunachopishana ni matusi.
Yes.
Yeye anafanya matusi sana, ila mimi nafanya kuelimisha, naelimisha watu.
Nafanya serious.
Kwa hiyo
Elimisha.
sema yeye anaenda na miaka yao ilivyo. Unajua 2000, kwa hiyo inaenda kwa matusi.
2000 tena. Yes.
Lakini sisi watu wazima huko kwa 1000 tunaenda kwa kushauri ili tutokane na kile ambacho sio kizuri, twende kwa vitu vizuri.
Yes.
Lakini wao wanabeba ki 2000, yani kile kimatusi zaidi. Ila makeup nini nini vyote ni vya kwangu. Sasa ukiniambia nalinganishwa naye, sioni kama analingana na mimi nini, wakati yeye ni tuseme role model.
Okay. Yeah. Role model, yes.
Mimi ni yani mimi au yeye ndo role model wangu.
Ah, yeye ndo ameiga kwako jinsi watu wanavyosema.
Kwa hiyo sasa kama mtu ameiga kwangu ni ngumu kusema analinganishwa na mimi. Yani tuseme bado sijaona mpinzani. Light kungekuja mtu mwingine yuko na style tofauti, ningestuka.
Yes. Okay.
Lakini kwa mtoto ambaye anafanya kama mimi, huyo anistui. Wapo 10, sio yeye tu.
Yes.
Kongo wapo, Kenya wapo, wapi sehemu nyingine, Burundi kuna mwingine alikuwa anajiita Kamba Serumu, alafu alikuwa na act kama mimi, lakini sasa hivi naona amebadili, anza ku act kama Kicheche.
Burundi. Kama kicheche tena.
Lakini mwanzoni kabisa alianza kama mimi. Kwa hiyo wapo tofauti tofauti na hesabu wanaenea 10.
Yeah.
Ya sambusa yeye atanistua? Hamna. Huyo ninamuitia mmoja tu mwenzake. Kwanza sio nimuitie nani wakati ana mwenzake mwingine ambao anafanya kama mimi.
Yeah.
Si unamjua?
Ndio.
Nani?
Nadhani ni ndo nani yule jamaa ambaye anaigiza naye?
Unamjua sasa hao wote, hebu imagine hao wote ni sasa unawaambiaje? Wana karata moja au wanapinzana?
Ni kama vile wanapinzana tena.
Wao wawili.
Ni kama vile wanataka, si wanataka washindane sasa wao sasa ili waje kushinda wewe baba.
Na vipi ikiwa wana karata moja? Ni ngumu. Na hiyo karakta walitoa wapi?
Ni ngumu sana.
Kwa babu. Ina maana siku zote Waswahili husema mti mzuri Siku zote hauchoki kupigwa mawe.
Wow, yes.
Kwa hiyo nilichokifanya mimi ilionekana ni kizuri, na ndio maana watu walianza kuiga kile nilichokifanya. Kwa hiyo mfano mzuri huigwa.
Pokea vizuri. Yes.
Na kama unafanya sanaa yako hujaigwa, ndugu yangu, ina maana bado sana.
Bado sana.
Lakini ukiona sanaa yako unafanya alafu watu wanakuiga, jua umekuwa baba.
Yaani umekuwa fresh kabisa.
Yani umekuwa si level tena. Ndio maana hata masuala ya matunzo siwezi kugombania. Sasa nagombania na nani tunzo? Kipindi naona wajukuu wangu ndo waishajitenga mbele huko, wakachukue wao, maana hawa wakachukua, mimi najihisi kuwa ni zile mbegu zangu hizo.
Kuna hata mtu mmoja Yeah.
Kwa hiyo si mbegu zangu hizo.
Ulizotoa kabisa.
Kwa hiyo akichukua huyo nasikia raha sana, kwa sababu naona bado nipo.
Yes.
Hata nikifa siku moja watu watanikumbuka kupitia wao, maana kila mtu atasema kuwa huyu anacheza kama Jackson.
Asante.
Kwa hiyo kumbe Jackson bado anaishi kupitia hao wanaocheza.
Kama kofi.
Kwa hiyo sina shida na wao.
Okay, asante. Watu wengi wanasema hapa hapa ya kwamba Jackson angekuwa yupo DRC au Congo, angekuwa yupo star mkubwa sana, hata kama East Africa naye pia angejumuika mle ndani. Na kwa nini aje kukaa hapa Nyarugusu, yani hapa kwetu kambini? Kwa nini? Watu wengi wanauliza maswali mengi sana, nadhani inaweza kuwa nafasi kubwa sana kwa jibu.
Labda tu niseme kitu kimoja. Jackson kabla hajaja walikuwepo mastaa zaidi yangu.
Yes.
Hivi twende. Kongo walianza wakina Mama Nyasa.
Yes.
Nafikiri unawafahamu eh?
Nawafahamu sana. Bibi wa.
Yupo Mama Nyasa, yupo Kankebe, Pachanga, Banani, wanani, wako wengi sana ambao walianza Kongo kabla ya mimi.
Yeah.
Washakuwa watu wa East Africa.
Yes.
Nauliza.
Hamna.
Hamna eh?
Hawajawahi.
Sasa mimi nani nije niwe mtu wa East Africa? Mimi nani? Na hata anayekuja nyuma yangu naye nani ili awe mtu wa East Africa? Sisi kilichotuponza ni kitu kimoja. Labda hata hawa macomedian wa hapa Tanzania wengine wao hawapo hata East Africa.
Hawapo.
Nakumbuka walianza wakina Kingwendu, wakina Majuto. Sawa, walipiga tua, walienda mbali kidogo, lakini hawakuimaliza East Africa nzima. Kwa sababu najua East Africa ni kubwa sana.
Ni kubwa.
Sasa hivi niambia hata Kingwendu sasa hivi anafanya show Baraka BRK kwetu. Kwa nini Kingwendu afanye show Kenya wala Uganda au Mozambique au akaenda Malawi akafanya show? Ushawahi kuziona hizo show zake?
Bado.
Sasa why?
Lakini za Baraka naziona.
Hey, show anaenda kufanya Kongo Baraka nyumbani. Sasa kwa nini wakati ni mtu wa East Africa?
Yeah.
Hivi mimi nani, nina kipaji gani wala nguvu gani ya kumzidi Kingwendu?
Yes. Yeah.
Lakini Kingwendu alifanya vizuri sana. Alikuwa wapi na ameishia wapi? Kwa hiyo kipaji siku zote wanaita kwamba ukikubali mtu akuovertake, sisi ni kama gari jamani, tukiwa barabarani.
Na mpaka sasa hivi
Mtu uko barabarani hivi, unaendesha gari lako, wa nyuma yako unamwangalia kwenye sentemela kule, unaona kuna mtu anakuja. Baadaye yule jamaa anakuja chapo anakuovertake. Hiyo ndo sanaa ilivyo, kubali. Kwa hiyo kubali mtu akuovertake.
Kubali. Yes.
Ukishakubali mtu anakuovertake, fanya bidii ili uweze kumkuta pale alipo.
Asante sana.
Kwa hiyo sanaa iko hivyo, kama hujakubali mtu kukuovertake ni ngumu.
Ngumu sana.
Sasa hivi wakina Kingwendu wamewaovertake na wakina Kicheche, wamewaovertake na wakina Klamu. Katulia mzee, anaona hii ndio 2000 sasa.
Imekuja kwa kasi sasa.
Sasa anafanyaje wakati kipindi chake yeye ndo kishaisha? Hata afosi vipi Kingwendu sasa hivi hawezi akafikia walivyo wa Clamvevo.
Yes.
Ni kama na mimi sasa. Na hata nifosi vipi siwezi nikafika alipo. Sio kwamba nasema udhaifu, hapana. Lakini naongelea upointi na ukweli.
Yes.
Hata nifosi vipi kwa hivi vitoto vya 2000 vijukuu vyangu siwezi kuvipita vikienda huko maswala ya nani ya TikTok. Sitovipita hata nifanyaje. Maana ni ujinga.
Ni hatari sana.
Sasa yani tuseme 2000 imejaa ujinga mtupu. Sawa eh? Sasa mimi kwenye mazoea yangu na utu wangu, mimi sijazoea kufanya ujinga, nilizoea kufanya jambo ambalo kidogo lina elimu ndani yake.
Yes. Ina elimu.
Sasa ukiniambia niingie kwenye ujinga, sina nitaonekana hovyo. Ni kama leo mwambie Kingwendu aanze kufanya tofauti, aigize kama Clam.
Yeah.
Sasa unaona kama ita vitu vingine.
Haita make sense.
Kwa hiyo sasa hivi Kingwendu ataigiza kama baba, kama babu, kama nini, vitu kama hivyo.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo Ukikubali mtu anaweza kukuovertake ni hivyo. Mimi nakubali hao wadogo wanaweza kuniovertake kwenye TikTok, lakini YouTube ni ngumu.
Yes.
Ni kama hata Kingwendu ni ngumu kumovertake kwenye YouTube.
Yeah.
Kiukweli YouTube ni ngumu kuniovertake, lakini kwenye mitandao mingine inawezekana.
Kwa sababu kule si ndo ana jina kule.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Asante.
Kwa hiyo niseme tu ni kwamba kusema kuja kambini eti ningekaa Kongo ndo ningekuwa mtu wa East Africa, huo ni uongo.
Yeah. Yes. Ni uongo. Yes.
Kusema kuja hapa sio kusema ndo siwezi kuwa mtu wa East Africa.
Ndio.
Naweza nikawa endapo kama nafanya bidii zangu, ni vile nisilale, ni kwamba nisiendelee kuwa mkimya.
Okay.
Lakini kuna wakati pia nakaa kimya kulingana na nini? Sisi wazee jamani, watu wanaangalia vipya, watu wanaangalia wapya.
Umekomaa sasa hivi.
Sasa sisi tumeenda, umri unaenda, unakuta mtu anachochea kipaji kwa nguvu, yani mtu anamforce mtu, fanya hiki, huyu jamaa anguke, fanya hivi.
Yeah. Ndio.
Sasa unakuja kujikuta baadhi ya watu waliokuwa nakushika wanaisha. Mwisho wa siku wewe unaanza kufanya ya kwako, unaanza kutumia vile vielela vyako.
Ndio.
Umeona? Sasa kwenye vile vielela vyako unajikuta una familia, na hakuna kitu kimeanza kubana mtu kwenye sanaa kama familia. Familia ni ya kwanza inaanza kupunguza zile nguvu.
Yeah.
Sana washangaa madogo anaoa sana. Nasema hii sanaa watafika mbali. Maana wanaoa sana. Sasa hii sanaa watatoboa kweli?
Pointi hiyo, pointi hiyo.
Shida sana. Kwa hiyo niwaombe tu kwenye sanaa, unavyolindikiza familia kuwa kubwa, na ndo unaanza kupanchi akili yako, hata utashindwa material ya kuwa nafikiria.
Yes. Yeah.
Maana hata fikra zitakuwa zimeanza kushuka.
Shuka.
Huku na panchi familia, huku na panchi kazi. Ni shida.
Shida sana.
Umeona? Na kuja kambini kila mmoja ana lengo lake jamani. Wewe lengo lako ni nini? Unalijua mwenyewe. Kwa kila mmoja ana lengo lake.
Yeah.
Si tumetoka Kongo, tumekimbia vita huku. Hakuna asiyejua vita iliyokuwa Kongo.
Ndio.
Hata mastaa wenzangu akiwemo Belami, Sadi, wote walihamia kwanza Burundi. Sasa mimi nikaona kambi baba. Acha nikaseni zangu kambi.
Acha niende nikajistiri pale.
Nitulie zangu kwanza. Wabembe tunasema ule namwe kuyole nae nalu namwene wake mwekuyomanya hamu abacha.
Hiyo inalu
Ina maana mtu pekee ndo unajua hivi wane mweko hana ya mwabacha. Sasa mweko ala aende, ndo ile wanasemaga mweko ala aende aike mwene na ake.
hapa ndo kuna niliweka vibaya. Yeah. Yes.
Tafadhali mwili, sisi wengine tumezoea ndio kusikia mirindimu ya risasi, lakini hatukuzoea kuipigwa.
Ndio.
Wapo waliozoea kupigwa kabisa risasi, mtu unapigwa unasikia inaingia hii ngoma na inadondoka. Lakini wengine sisi tumezoea kukimbia, maana hatuna chochote kitu. Kwa hiyo vita ilivyofika kule kwetu, ilibidi baadhi tutoke kidogo, tuwapishe ndugu zetu, tuwapishe vijana wetu wapambane, maana kila mtu ana lugha yake.
Okay. Okay. Yes.
Wapo wapambanaji, wapo waigizaji, wapo wapiga mziki. Kwa hiyo sisi wote hatuwezi kwenda kushika silaha.
Hapana.
Kwa hiyo kuna wengine labda wakae huku kwa kuwapa wengine nguvu.
Yes, hiyo kitu haiwezekani.
Naweza nikawaimbia kijimbo, kuwatapa kwenye mambo yangu ili wapate nguvu.
Ili wapate nguvu zaidi.
Umeona? Kwa hiyo kila mtu ana ile mchango wake kwenye nchi.
Yes, yeah.
Sio niambie Fally leo ndo anashika silaha anaenda kupigana, ni ngumu.
Hapana, hapo utamwambia nini?
Umeona? Fally yuko pale asifie wale wapiganaji kwamba wamefanya vizuri.
Yes.
Kwa hiyo ndo sisi hao.
Okay.
Kwa hiyo hata Kinshasa sasa hivi fujo ifike, usitarajie Werrason atashika silaha, atakimbia.
Haipo. Haipo kabisa.
Atakuwa Paris, anaenda Paris ya.
Tayari.
Kule anaenda kuandaa wimbo wa wale watakao nyang'anya nini nchi kule, watakao shinda.
Yaani yeye yuko upande zote.
Yaani msanii unakaa unaangalia nani ni ipi imeshinda.
Ushindi upo wapi?
Jamaa kweli wakali. Huku kichochea ndugu zangu pambaneni. Huku tena unatulia unaangalia kwanza. Kwa hiyo watakao shinda wewe unainua bendera ili mradi ukirudi kwenye ile nchi urudi na upokelewe na shindo kuwa msanii kaja ule alioimba ule wimbo wa ushindi.
Ukupokee. Yes. Yeah.
Kwa hiyo ndo hivyo unavyo.
Asante.
Kwa hiyo kuja hapa kila mmoja
Na process zake.
ana prosesi zake. Na uzuri tu ni kwamba hapa nimekuta Hendress ipo ya sanaa, watu wanaendelea kufanya sanaa.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo na sisi tunajumuika humo humo. Ningekuta labda ile na swala la sanaa lipo, ningesema basi naanza mtihani wa mwanzo tena nianzishe kuwezesha sanaa pia hapa.
Ndio.
Lakini kwa uzuri nimekuta hapa sanaa ipo, basi ni sawa, acha nipambane humo humo.
Asante.
Na uzuri nilifanya kazi nyingi kwa Tanzania, nilifanya baadhi ya kazi nyingi ambazo hata madogo sizani.
Ndio. Kazi kubwa tumeziona.
Sasa sizani.
Kazi kubwa sana.
Hebu niambie sasa msanii gani hapa ambaye ashaifanya?
Au nao sema eti sasa hivi wanakulinganisha, huyo anayelingana na mimi ambaye kazi nishazifanya ni nani?
Hatutegemei. Haipo, haipo.
Akafanya collab na hao sasa tuone ambao nishafanya nao.
Hawezi. Okay. E bane, twende tumalize kipindi chetu na kaka yetu Jackson. Nadhani aliongea mengi sana na pia nafikiri utakuwa umemuelewa na pia kuna pointi fulani hivi ameziongea, mimi mwenyewe ya zimeingia. Okay. Kaka mkubwa, wewe ni mzee wetu, tuseme wewe ni mzee wetu wa watoto 2000. Sisi tunajiuliza kitu kimoja. Sisi watoto 2000 tunajitapa sasa, sisi ndo 2000. Sasa sijui sasa sisi vijukuu zetu hatujui vitakuwaje. Kama wewe mzee wetu, tushaurie kidogo hapo mbele unapaonaje?
Kwenye 2000 tu changamoto. Changamoto ipo kwenye 2000.
Yeah.
Sasa hiyo sijui huko mbeleni sijui hata itakuwaje. Hichi kizazi ni shida. Mimi mwenyewe hata wanangu tu nawaonea huruma. Maana walizaliwa 2000 ni shida.
Itakuwa 3000.
Ingekuwa hata 1000 hivi kwenda hivyo ni shida. Sasa hivi wanao sasa ni moto. Ni moto kwa kuwa tu hawa tu 2000 shida, sasa wanao ni itakuwaje? Yani hivyo vijukuu vyangu sijui, sijui.
Yeah.
Yani sijui.
Yaani upate picha.
Sipati picha hata kidogo. Ila tunamuomba Mungu ni kwamba atuwezeshe tufike ukweli tushuhudie.
Yes.
Kwa sababu unajua Wabembe wanasema ule namwe kweli lalu. Kwa hiyo hatuwezi kujua lini siku yako inafika, lakini tu ni kumuomba Mungu atuwezeshe ili tuone, tushuhudie wenyewe vijukuu vyetu vikoje, maana wamama zao tu kuwashikilia ni shida.
Yes. Yes. Okay.
Shida baba.
Mama zao.
Shida. Sasa sijui wajukuu itakuwaje.
Okay. Okay.
Hivyo tu niseme kwamba Mungu tu awalinde na awaongoze, awawezeshe. Yawezekana hiyo miaka huko au watu watatulia, yawezekana
Yeah.
kwenye 3000 huko.
3000. Okay, asante. Na pia twende kabisa tutamatishe kipindi. Na pia kuna movie ambazo umeziweka. Mashabiki wapo tayari kabisa na nimeona zinaenda vizuri, one day K3 huko K4 inaenda vizuri kabisa movie zako mbili ambazo umezitoa. Baada ya hizi movie kutoka, vipi? Kuna vingine vipindi ambavyo bado unavichonga chonga kwa ndani mwako humu vipi?
Mi nimetoa kweli movie tatu kwa mfululizo.
Tatu, yeah.
Nimetoa movie ya kwanza inaitwa Alibwe, movie ya pili inaitwa Sakame na movie ya tatu inaitwa Esambele.
Yes.
Hizi zote tatu zina mwendelezo. Kwa hiyo tumetupia tatu ili tuone ni hipi ambayo hawa mashabiki watafanyaje, watakayofurahia.
Yes. Watapokea.
Ile ambayo itapokelewa tunapambana na hiyo, baadaye tunawarudisha tena. Kwa hiyo ni wahombe tu ni kwamba ni nyie chaguo lenu. Wachague wenyewe huko YouTube kwamba hii bwana ndo movie yetu pendwa ambayo tumeipenda.
Kwa hiyo zile ni episode.
Zote.
Asante, sio full.
Yani, zile ni episode zinafika kabisa hadi kama ni 50 tunaenda huko.
Okay.
Hatutaki kumaliza sasa hizi. Yani tunachotaka tu mashabiki wenyewe ndo watajua. Na sisi pia tunaangalia kwenye channel tunaona hii ndo inafuatiliwa sana. Kwa gisi hii inafuatiliwa sana, basi tupambanie na hii iondoke.
Unapopita mtandaoni sasa hivi kuna skendo ambayo imevuja ya binti mmoja hivi kujiposti akiwa uchi. Hiyo skendo, kama wewe msanii kwenye sanaa yetu hii ambayo tupo nayo hapa, wewe unaiongeleaje?
Mimi sifuatilii upumbavu.
Ufuatilii kabisa.
Hata kidogo.
Yaani haujawahi kusikia hata kidogo.
Wala hata siwataki. Hata kuwasikia siwataki.
Ndio 2000 hapa.
Baba wa familia sasa watu kama hao nawachukulia kama machizi hivi, yani kuliko wafanye sanaa zingine wanafanya sanaa ya ujinga.
Asante. Asante. Okay. Asante. Neno la mwisho kwa mashabiki, pia neno la mwisho kwa wale ambao wanaokusikiliza sasa hivi, wanaofuata interview yako mwanzo mwisho.
Mi tu niseme kwamba kwanza nishukuru sana kwa mashabiki zetu kuendelea kufuatilia movie zetu kwenye channel yetu ya Jackson wa Kizazi Kipya.
Okay.
Lakini pia ni wahombe endeleeni kusabu, comment, lakini pia kulike na kuweza kushare kwa wengine. Niseme tu ni kwamba mwanzo wa kitu ni kuleta kitu kingine. Hivyo msichoke na naona comment ni nyingi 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 sana.
Nyingi sana.
Naziona, lakini nashindwa tu kuwajibu kwa sababu naona nianze na nani, maana ni nyingi kibao. Lakini niwaridhishe tu nijibu comment moja ambayo inasumbua sana, ni ya kusema kuwa haukawizi, yani unachelewesha Kazi zako, alafu pia unatupatia hii comment naisoma na nukuu walivyoandika.
Yes, Yes.
Wameandika Wameandika kuwa unakawiza movie, alafu pia wanaandika hapo chini kwamba unashindwa kufanya mwendelezo.
kuwa hapo chini hapo.
Ni wajibu tu kitu kimoja ndugu zangu, ni kwamba hizo ni tatu, na hizo tatu uhakika wa zote zipo. Hizo zote tatu nilizozituma hapo zote zina mwendelezo. Ni epi hizo kama mnavyoona zina mwendelezo, zipo 10 10 kama mnavyoona. Kwa hiyo tulitaka tu target hizo tatu tujue ni hipi bora ambayo inayofuatiliwa zaidi, na tayari tunaendelea kubaini, maana leo hivi tumetuma nyingine ina K2 ambayo sasa hivi bado hatujajua mwafaka wa hiyo. Tunaangalia baada tu ya wiki, hapo ndo tunajua ni hipi ambayo bora inayofuatiliwa. Ile inayofuatiliwa zaidi ndo tutaanza na hiyo. Wale wanaopenda nyingine watatusubiri. Naomba tu kwanza tutahamia kwa moja, alafu nyingine itafuata.
Asante.
Lakini pia ni waombe kusabu channel yetu hii ya TV yetu pendwa TWM, TV Mama, TV Bonge, TV Jito,
TWM. Okay. Asante, asante.
Ambayo taarifa nyingi za wasanii mbalimbali akiwemo mimi na wengine mtazipata kupitia TV hii. Kwa hiyo ni waombe sabu, share kwa wengine, pia usisahau kucomment na kulike. Karibuni.
Asante sana. Bwana, ulikuwa nami. Neno moja pia nilikuwa nimesahau watu wangu sana. Wale ambao waliofaulu mitihani ya diploma sasa hivi.
Kwanza niseme Mungu awabariki sana na hongereni sana mliofaulu. Huo sasa ndo utoto. Huo sasa ndo vitu ambavyo tunavyotaka. Nyinyi ndo marahisi wa kesho. Hivyo naamini Mungu akiwajali wazazi wenu watawapeleka hata huko university, mkaendelee kufanya na hivyo hivyo mlivyofanya. Kwa hiyo Mungu awabless sana waliopata madiploma. Hakika nimewapa mkono wa baraka na Mungu awabariki, awabariki na tena na tena na tena. Lakini usiishie hapo. Shule bwana haiishi. Masomo haiishi, hata ukiwa ushazeeka utasoma tu. Sisi wengine tunasoma Kiingereza na umri wetu. Kwa hiyo tumechelewa, laiti tungejua tungeanza mapema Kiingereza. Sasa hivi tunaanza kujifunza Kiingereza, watoto wadogo ndio wanaotufunza sisi. Alafu najiuliza huyu mtoto kaanza lini? Kwa hiyo niwaombe tu ndugu zangu, siweke uzembe kwenye shule, tafuta shule na usimwache elimu aende zake, hata Biblia imesema hivyo.
Asante.
Yeah.
Bana, usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Tulikuwa nami Ronny Nyombinyo aka Kantu Dede, na leo tulikuwa na kaka yetu Jackson wa kizazi kipya kutoka uwanja wa TWM. Asante.